Kitabu hiki ni Barzanji. Sikiliza maneno haya anasema kwenye Barzanji. Mwanzo kabisa ukifungua Barzanji anasema assalamu alaika ya mahia dhunubi, amani iwe juu yako ewe mwenye kufuta madhambi. Jamani, hii itikadi ya Muislamu hii, mtume anafuta madhambi. Hizi si itikadi za kanisani jamaa. Hizi itikadi za kanisani kwamba kuna mtu anaweza kumfutia mtu madhambi. Yakisemwa haya tunaambiwa jamaa wakali hawa, alafu maskini na Waislamu wa kawaida wanaamini wale wakali. Hii ni kwa usalama wa nafsi yako. Ukienda wewe maulidini, mimi sipati chochote wala sipungukiwi na chochote. Lakini nakwambia hivi ndugu yangu, elewa kilichoandikwa humu. Haya, niambie wewe ndugu yangu, ukishakujengewa itikadi kwamba mtume anafuta madhambi, hii itikadi ni ya sawasawa wakati Mwenyezi Mungu anasema waman yaghfiru dhunuba illa Allah, nani mwingine anayesamehe madhambi isipokuwa Allah? Huku ishaitakidiwa kwamba mtume kafika katika daraja hilo la kusamehe madhambi. Sio hapo tu, anasema assalamu alaika ya jali alkurubi, amani iwe juu yako ewe mwenye kuondosha tabu. Ndio yule kule Albusiri anasema sina wa kumkimbilia zinaponifika tabu isipokuwa wewe. Na mwenye Barzanji anawafikiana naye, amani iwe juu yako ewe mwenye kuondosha tabu. Sasa hizi itikadi ni itikadi za kishirikina, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema hakuna mwenye kuondosha tabu isipokuwa nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama anavyosema katika Qur'ani, amman yujibu almudtarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'a wa yaj'alukum khulafaa al-ard. Nani mwingine mwenye kumjibu maombi yake yule aliyefikwa na shida, aliyefikwa na tabu, na akakufanyeni kuwa nyinyi ni watawala katika ardhi? Allah peke yake ndiye mwenye uwezo wa kuondosha tabu. Sasa haya maneno yapo katika itikadi, wanasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anajua ghaibu, anajua yote yaliyomo katika Lauhul Mahfudh, wakati Qur'ani inasema, Mtume anasema walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wa ma massani su. Qur'ani hiyo Mtume anaambiwa aseme, lau mimi ningelikuwa ninajua ghaibu, mngeniona nakithirisha kheri nyingi, wala lisingenifika baya lolote. Mtume kenda Taif kapigwa mawe, angelikuwa anajua ghaibu kwamba ningeenda huko nitapigwa mawe, asingekwenda. Kwa hivyo narudia tena na tena, hali imekuwa ni hali ya hatari. Maneno yaliyomo katika vitabu hivi ni maneno ya hatari. Wewe usimwangalie fulani katika haya. Kwanza anza nafsi yako. Nafsi yako unapoiingiza katika mambo haya yenye ishara zote za kishirikina, nani atakayekusaidia wewe mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Usiseme mbona shekhe fulani anafanya, kama ingelikuwa shirki angefanya yeye. Hutoulizwa wewe kuhusu shekhe fulani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.